Kasikiliza mtu mmoja aliyekuwa na safari kutoka kijijini kwenda mjini. Ilionekana kule kwao ni kama mlimani, sasa kule alikokuwa anakwenda ni kama wanashuka. Sasa yule mtu baada ya kufika aliingia ghafla bila kutoa taarifa, lakini alikuwa ni mgeni muhimu kama sisi tunavyofikiwa na wageni kutoka Kigoma kuja pale Dar es Salaam. Kwa sababu ni ghafla alifika, alafu ilikuwa ni muda wa chakula, na unajua watu wanapika kwa budget, na walikuwa wamepika nyama nzuri na ugali safi tu. Sasa amefika bado ana jasho, ndo na wakuta tayari wako mezani kwa chakula. Sasa kwa haraka walinong'onezana, mgeni ametufikia, na tukisema tuingie jikoni kwa ajili yake ni kama tutakuwa tumechelewa, chakula kiko mezani. Kwa hiyo kwa hekima inabidi tule hapa hapa. Kwa hiyo wakamkaribisha kwa chakula. Sasa walichokifanya, kwa sababu kila mmoja alikuwa na nyama yake, yule mgeni atambulia ugali na mchuzi tu, maana nyama yake haipo. Wakasema sasa, hebu tuzigawegawe hizi hizi. Wakanyofoa nyofoa kidogo zile nyama ya yule na huyu, angalau wakapata na tumifupa mifupa kidogo, wakamwekea sehemu inayomwelekea. Unajua tunakaa kwa mielekeo eti, wakamwekea sehemu inayomwelekea. Sasa wakati wamefanya hivyo, na yeye mwenyewe kabisa kaona yeye mbele yake kumewekwa nini? Tumifupa tu, minofu imebaki kwao. Akasema sasa, jamani, kabla tujaendelea, ngoja niwasimulie safari ilivyokuwa. Akasema kwa kweli ile safari dereva alivyokuwa anaendesha ile gari alikuwa anakimbia spidi, alafu makona yalikuwa mengi, mara nakwenda gari kitaka kuingia kwenye korongo anakunja steering namna hii, gari narudi anakunja na geuza tu namna, mara nafinya breki na nini. Kwa vitendo ikabidi steering ageuze ile bakuli, ndio ikawa nini, steering akawa nagusa namna hii. Akasema mpaka tumefika salama, yule dereva amefanya kazi. Kumbe ujanja alitaka ile minofu ielekee kwake, alafu ile mifupa ielekee. Akamaliza stori yake, kilichobaki ni kuendelea kula sasa. Na wao kugeuza sahani mbele ya mgeni itakuwa ni aibu, kabidi wajikaze. Basi yule mtu akafaidi sana minofu kwa sababu alijiongeza. Kwa mfano nimeona ni mzuri, unatufaa hata sisi leo. Jigeuzie bakuli lenye minofu lielekee, minofu ielekee kwako. Lakini ukiachia mwingine utakula mifupa, kesho huna kumbukumbu yoyote tena. Mungu ni mwema. Mtumishi wa Mungu Evody, Mungu akubariki na neema kubwa kuzidishie. Katikati ya giza kwako iwe nuru na kanisa lako. Mungu awabariki sana kwaya zote mlioitika. Hii ni sadaka mmetoa, Mungu wa mbinguni awakumbuke sana. Utumishi wa gharama wa kujitoa kikamilifu mpaka unahama nyumbani, manake shughuli zinasimama. Wengine nimewaangalia wanaume zao wamebaki, wengine wamekuja na tutoto twao, wengine ni watu wazima na nini, everyone wamejidhabihu. Sadaka hii si bure, Mungu akulipe. Mungu akulipe. Mpaka na wachungaji, pasta mmoja tumekuwa naye tangu mwanzo, tuko naye asubuhi, jioni yupo. Naona mama mchungaji mwingine ameingia hapo kutoka Muzie. Yaani kwa kweli si bure. Mungu atawabariki sana kwa sababu mmetutia moyo. Yes, mmetutia moyo. Jumbe kama hizi, kuna mtu aliniambia mimi hata bila watu nahubiri. Ni sawa, ni wito wake. Lakini nauma kuongea na jiwe. Kuongea na mtu inatia moyo. Yeah. Sasa kwa sababu utapewa kitabu, mimi niruhusu tu niongee. Amen. Somo kubwa tulilonalo ni kuamsha moyo wa ibada na nguvu za Roho Mtakatifu Sana. Yeah. Hiyo ni spirit ambayo huwezi kuizuia, inatokea automatic. Uliwahi kuona mtu sehemu ya ngozi inacheza cheza eti? Ukijaribu kuizuia inakubali. Yes, kwa hiyo ni kitu kina, yani ni hivyo, kiko automatic. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa walishamshukuru Mungu. Mimi niseme tu kwamba ninawapenda sana sana sana. Ninawasisitiza mpendeni sana Yesu. Tuko jioni kuliko asubuhi. Kwa hiyo bidii iwe kubwa kuliko mwanzo, ukijua kwamba tumechelewa. Kwa kweli tumechelewa. Kwa spidi yetu ni vizuri tukaiongeza. Yes, maana siku zote aliyechelewa anakuwa na spidi kubwa. Yeah. Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 mpaka wa 9. Sio maiki imekaa vizuri. Mwanzo waliibana mwanzo wote mpaka nimeingia nikaambia nyie, kwa sababu wao walichojua kushasikia nyimbo inaimba tu basi, hawashughuliki na kingine. Kinamshukuru Mungu imekaa vizuri. Na jana waliibana mpaka nilipoenda kusimama pale nikawaelekeza. Na nilipouliza nikaambiwa pale bwana mafundi wataalamu wamekuwa wengi, kwa hiyo kila mtu anaweka experience yake. Sasa kwa Kiingereza wanasema ukarabuishi ndibwiba. Huo ni msamiati wa watu wa Uingereza. Mathayo 17 mstari 15 mstari wa 7 mpaka wa 9. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Alafu Yohana sura ya 4 mstari wa 23. The book of John chapter 4 verse 23 inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ninapozungumza neno kuamsha moyo wa ibada, najua niko Rungwe kule Dar es Salaam, najua pia wakati mwingine tunakuwa na wasomi. Wakati mwingine ni rahisi kuongea msemo ama sentence kwa msomi akaelewa haraka, lakini kuna watu naongea ukidhani unafafanua, kumbe ndio unazidi kumchanganya zaidi. Siku moja nikiwa nafundisha nikashangaa watu walio mbele yangu wamekuwa zoomed out, nini zoomed out. Kwenye simu zetu za tunapopiga kamera, kuna namna ukimwona mtu ukitaka we mkubwa unamuongeza, unamzoom hivi, zoom in, anakuwa mkubwa. Ukizoom out manake kanapungua, kananywea, kanakuwa kadogo. Kwa hiyo nikashangaa ninavyozidi kufafanua wale watu nikaona wanakuwa zoomed out, wanakuwa tudogo mpaka tukawa tudogo sana. Nikawaambia inabidi niishie hapa, maana naona sasa tunakoenda watu wamekaa mbali zaidi. Nikaishia hapa, na yale mambo yalipoishia pale hatujapata muda wa kuyazungumza tena. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaachilia vitu, lakini pia na kuonyesha hali ya watu. Natambua hapa wengi wanajua Kiswahili, lakini wengine hawajui Kiswahili. Kuna misemo fulani ambayo unaweza ukaongea mtu asielewe sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, kuna msemo mmoja huwa anasema Kwa kuwa jana yako ni mbaya, basi tumia leo yako ili iwe jana ya kesho. Mbona Kiswahili kilivyo? Watu wengi tulivyo sasa hivi, jana zetu ni nini? Ni mbaya. Sasa tufanyeje basi? Tutumie leo ili leo hii iwe jana ya kesho. Manake inakupa picha kwamba mambo utakayofanya leo vibaya, hii leo, kesho itakuwa jana, ujue. Kwa hiyo kama unataka kuonekana vizuri, unaoga leo ili kesho ionekane jana ulifanya vizuri. Kwa hiyo tunasema kwa kuwa jana yako si nzuri, basi tumia leo ili iwe jana ya kesho. Because your yesterday is bad, use your today to be the yesterday of your tomorrow. Kwa hiyo ni maisha. Ukiona mtu ana maisha magumu, mwingine alikimbia shule jana, ndiyo maana leo ana maisha magumu. Je, aishie hapo? Hapana. Fanya kitu leo ambacho kitakusaidia hii leo iwe jana ya kesho. Kwa hiyo itakusaidia ufurahi ama uumie, kwa ni matumizi yako. Kwa hiyo ninakupongeza uliyeko hapa. Najua makosa ni mengi. Mimi ni mzigo nilio nao, nikilitazama kanisa la Kipentekoste nasikia kupata pressure, kwa sababu kanisa la Kipentekoste, kwa lugha nyingine tunaita kanisa la kiroho, ni kanisa ambalo lilizinduliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Yes, lilizinduliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Ngoja tusome uone. Sasa hatuenendi tena kama ilivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho akija juu yenu, kinachotokea ni kupokea nguvu. Asema baada ya kupokea nguvu sasa, asema hivi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ili neno nchi lilivyotumika lilikuwa na maana to the end of the world, maana yake mwisho wa ulimwengu, mataifa mengi. Tulikuwa kwenye conference mwezi Mei pale Lusaka jijini Zambia. Pale tulipata kujadili mambo mengi na namna ya kuufikia ulimwengu sasa ambao giza nene limeuatamia. Na kwa bahati mbaya watu wa Mungu wengi wanatumika na kusali kwa mifumo iliyodisainiwa na kila dini kwa namna ilivyo, lakini ile format instructions, kwa maana ya maelekezo maalumu kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa kiwango kikubwa yamekatika kabisa. Kwa hiyo ukisoma hapa, Yesu anatoa maelekezo ama agizo, na haya alikuwa anaongea na wanafunzi. Alikaa nao miaka 3. Kwa masomo ya sasa tunaweza tukasema ni mtu amefikia level ya degree. Lakini pamoja na hayo, Yesu haoni sababu ya kuwaruhusu kwenda kufanya kazi kama alivyoagiza. Badala yake anawaambia sasa, subiri mpate Roho Mtakatifu, alafu mpate nguvu. Baada ya hapo ndipo mtakwenda. Ndani yenu ikiwepo nguvu yenyewe haioni mazingira yanayokuzunguka na kuyafanya yale mazingira yawe sababu ya wewe kushindwa kumove, yani kwenda mbele, au kuyafanya yale mazingira yawe sababu ya wewe kushindwa kuendelea mbele. Ile nguvu inakuforce kwamba ni lazima uendelee. Kwa nini? Ile nguvu imebeba ushahidi wa uwepo wa Mungu kufanya kazi pamoja na mtu ambaye anatangaza jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kuna watu wanafanya kazi ya Mungu, lakini wakati huo kwa tafsiri ya kiroho ukipima vizuri utagundua hawafanyi kazi ya Mungu, Badala yake wanafanya kazi ya wao wenyewe. Kama lile andiko nililosoma jana kwenye mkutano, wako wengi siku zile watasimama wakisema, kumbuka mimi nilitoa unabii, kumbuka mimi nilitoa pepo. Na kwa bahati mbaya kuna kitu hujui. Sasa hivi kuna unabii ambao unatoka, lakini ukiwa sio wa Mungu, maana kuna roho bandia zimeingia baada ya kuona watu wamelose yule Roho Mtakatifu anayetakiwa. Kwa zile roho zinafanya kazi ndani ya watu, na vikundi vya maombi tulivyovitegemea makanisani vimepigwa, usiombe, vimepigwa mno. Wengi ndoa zao ni kilio, wengi wana shida mno, yani wengi wamepigika. Na kama ukifuatilia waombaji wengi hawana hata maisha. Waombaji wengi hawana maisha, fuatilia utaona tu wamepigwa, maisha hawana, naona, lakini ni waombaji. Alafu wamepigwa, mwisho wa siku wameingiziwa roho ambaye anafanana kama roho wa Mungu, lakini roho nyingine. Mnaweza mkaanza kuomba kidogo, utasikia sikizeni, asema Bwana wa majeshi, kumbe ni pepo tu, wala sio nini, roho wa Mungu. Na hizo zimekuwa na vitu vinavyofunuliwa na wakati mwingine vinatokea, lakini aliyesema hivyo vitu ama aliyevionyesha hivyo vitu sio roho wa Mungu. Na kama sisi tukiluzi hapa hapa kwenye ramani, ni ngumu sana kumsaidia huyo mtu. Kwa sasa imebidi maeneo mengine vimefungiwa, vikundi vya maombi havitakiwi, vimepigwa marufuku kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kule ndio kumekuwa ni senta ya uovu ndani ya makanisa. Wakati hivyo ndivyo vikundi vingeokoa kanisa. Kwa hiyo vimepigwa kwanza, alafu vikawekewa kitu kingine ambacho wanakitumikia, wakidhani kuwa ni nini, ni kama nguvu ya Mungu hivi. Makwazo mengi ukitaka kuyapata, nenda kwa waombaji, kule ndiko yamekaa hasa. Kuna vitu vibaya vinaendelea. Kwa hiyo kanisa halisi, kanisa la kweli linalogusa moyo wa Mungu, linalompa utukufu Mungu akiliona, ni kanisa linalofuata mfumo ule kama lilivyozinduliwa pale Jerusalem. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika Matendo ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza ukiendelea mpaka mstari wa 4, Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote. Nasikia hilo neno, ikajaza nyumba yote, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Unaona, ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo walikuwa pamoja, maana Yesu alipoongea nao baadaye alichukuliwa. Na Yesu baada ya kuchukuliwa, walikaza macho yao wakimtazama. Malaika wakawaambia, hivi mlivyomwona kienda ndivyo atakavyorudi. Sasa walisikiliza lile agizo kwamba kaeni kwanza Jerusalem. Najua mmeiva, najua mko vizuri, lakini msiendi popote, kwanza kaeni Jerusalem. Itakuja ahadi ya Baba. Aliwaambia mwanzo, sitawaacha yatima, bali atakuja msaidizi. Najua yule msaidizi ni wa muhimu sana. Kwa hiyo walikaa pale na hawakuona sababu ya kukaa wakijadili mambo mengine wala nini. Inaonyesha waliketi mle wakiwa wakiomba. Kwa hiyo yule roho aliwajilia akaijaza nyumba yote. Ule upepo ule ukawafunika wote, wakaingiwa na lugha zilizogawanyika, kila mmoja kwa lugha yake. Lakini zilikuwa ni lugha ambazo zimewezeshwa na Roho Mtakatifu. Wale watu ilikuwa ni siku njema sana sana sana. Kwa hiyo kanisa lilizinduliwa pale.
Hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa kanisa sasa. Na Yesu katika mafundisho yake anawaambia wanafunzi kwamba kazi hizi nizitendazo mimi, yeyote aniaminie atafanya kazi si hizi tu, bali zaidi ya hizi. Lakini tunachokiona, hali inazidi kuwa mbaya kuliko kuwa nzuri. Watu wanaishi kama kwenye taasisi tu, wengi wanagombania vyeo ili wapate heshima, ndicho kitu kikubwa. Mtu akipata cheo anapata heshima, kwa hiyo hiyo tu ndo anakuwa vizuri. Kuna zile kora zetu tunavaa, anataka pate ile kabisa itwe askofu, yaani hapo sasa ndio safi kabisa hapo. Lakini Yesu alisema mtumishi ni mtumwa pia. Ndio kama mimi siwazi hata cheo, labda vikija, ingawa mimi sitaki hiyo kwanza. Nisiseme sana sitaki, kwa sababu pia nao ni kazi nzuri, maana ukipewa hiyo kazi kama una nguvu, maana yake itakusaidia kusimamia wengine. Najua askofu ni mchungaji wa wachungaji. Siku moja tulikuwa na mama mchungaji kwenye conference moja, na siku zile kulikuja watu wa benki ili kuja kututangazia mapastors juu ya umuhimu wa kuwa na account. Sasa wakati yule mtu wale watu wa benki wamepewa nafasi wanazungumza, wakaruhusu maswali. Sasa walikuwa wamevaa tusketi tufupi sana ambapo ni aibu kusimama nato mbele ya wachungaji na mama wachungaji, aibu kabisa. Sasa mchungaji mmoja akanyosha mkono kama anauliza swali, akapewa mic. Swali alilouliza akasema, mi nataka kuuliza hivi, wakati mnakuja hapa mlifahamu mnakuja kwa wachungaji? Na kama jibu ni ndio, hamkujua mnapaswa kuja na mavazi ya heshima kuliko hayo mliovaa? Kabla yule mtu hajajibu, aliinuka askofu mmoja wa kanda, makamu askofu wa kanda. Alipoinuka akamcrash yule mchungaji, akasema ninyi ni hamna nidhamu, tovu wa nidhamu kabisa. Akasema ninyi ndio mnafukuza washirika kule makanisani, mnakemea mafundisho ambayo sio ya kibibilia, kwa hiyo huna nidhamu. Nikaona wachungaji zaidi ya asilimia 95 walishangilia, kwa maana wamefurahi kemeo la makamu askofu wa kanda. Yule aliyekuwa ameuliza swali maana yake amezomewa. Baada ya muda walipotoka nje, nafikiri tulikuwa kwenye chakula, hakuna habari nyingine iliyokuwa inazungumzwa. Sasa huyu mchungaji wa kizamani sana, huyu mchungaji sio international huyu, kwa hiyo alikosa rafiki ghafla, ameonekana mshamba. Nafikiri unaweza ukapata picha kwamba kama mtu tunayekuamini ni askofu, sasa unatusaidia kulea dhambi ambayo inakemewa, tunaponea wapi? Tunaponaje? Kwa mfano, nilisikia kuumia, nikasikia kuumwa, sio tu kuumia, kuumwa kabisa. Tulikuwa na mama mchungaji, akatokea mchungaji mmoja naye akatuona, akasema na ninyi nimewaumiza? Ndio. Mimi nawaza niondoke kwanza hapa, naona kama niko kutalii, kwa sababu tunategemea kusanyiko la wachungaji. Hata kama wangekuwa wa jimbo peke yake, kuna kitu Mungu lazima azungumze, kwa sababu anataka kuwaagiza ili wakafanye kazi kwenye maeneo yao. Taarifa za mbinguni ni nyingi kuliko unavyofikiri, lakini Mungu anazipitisha wapi? Kwa hiyo unakuta watu wengine wakati mwingine tunapokutana kule nako kuna mizaha, kuna nini, yani kuna yani ni shida. Kwa hiyo nazungumza kitu hiki ili kwamba ujue kanisa liko wapi. We must know where we are, what we must do, we must know. Lazima tujue tuko wapi na tujue tunapaswa kufanya nini. Kwa hiyo ile jambo liliniuma mpaka kesho, bado moyo wangu naumia. Niliwaza nikasema, kama makamu askofu wa kanda anaweza kusapoti ujinga wa aina hii, tunapona lini sasa? Tunaponaje? Na kwanza kazi yetu sasa, ukisoma Biblia utagundua hakuna kazi sasa. Maana kama tuliotakiwa kukemea, kumbe hatuwezi kukemea. Kwa hiyo tuna kazi gani?
Manake tuna kazi ya kukusanya watu waje tuungane tu basi tu, lakini swala la mbinguni labda tuache. Lakini Biblia inazungumza kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba, inalazimika mtu uache baadhi ya vitu. Nilikuwa na mama mchungaji wakati tumeenda airport. Pale airport pana ukaguzi mkubwa sana. Pale hata kama umevaa saa unavua, hata kama umevaa kiatu unavua, mkanda wa suruali unavua, yaani mpaka na koti kama hili unavua. Unaona? Alafu vile vitu vinapita kwenye mashine, lile begi la nguo na nini, saa, viatu, nini, hata kama ni kalamu na yenyewe unatoa, vinapita kwenye skana yake, unaweka kwenye tray, vinapita kwenye skana, vinamulikwa. Alafu na wewe unapita kwenye eneo lingine unaskaniwa pia. Ukisahau pete ya ndoa inalia alamu, rudi. Wanakuja kucheki ni kitu gani. Sasa mimi nikamwambia mama mchungaji, umeona kama duniani wanakagua hivi, huko mbinguni ndio wataruhusu mpite tu kama kawaida. Na hapo sio eneo moja, mkimaliza hapo mnaenda eneo lingine, kuna eneo lingine mnaenda tena mnakaguliwa, mtindo ni ule ule. Tukaona mtu mwingine amepita akashangaa kitu kimelia, akamrudisha. Walimpapasa, wakapapasa, wakapapasa, akarudi tena kitu kikalia. Wewe unakaguliwa, kibidi soksi unavua ili wahakiki unapita ukiwa free. Hapo ni duniani. Sasa watu wanadhani mbinguni ni rahisi. Kuna watu hawajai kuota hata ndoto ya unyakuo. Kwa hiyo naona kama ni kuweka chama tu kawaida. Kwani ninapozungumza kwenye mtandao pia huwa tunajaribu kutuma ujumbe ili kama watu wanalala wajue kuna watu tumeamka. Amen. Kwa hiyo kanisa tunalolizungumza, tunaamsha moyo wake, ni moyo ambao kwanza uliamka, lakini sasa ulilala. Sasa hao watu walikuwa pamoja, kukaja juu yao uvumi kama uvumi wa upepo, ukawafunika wale watu, kaijaza nyumba yote. Wale watu wakaanza kunena kwa lugha, kila mtu kwa lugha yake. Na zile lugha zilikuwa na maana nzuri, maana zina kazi yake, kila mtu anafikiwa. Lakini hapa nasema ule upepo ule ukaijaza nyumba yote. Kama leo nyumba ya Mungu inapaswa ijae nguvu, iwe kama moto. Juzi mliona moto uliwaka ukawasi ukanasa sio nyumba na nini, wangechelewa manake ingeshikwa yote, sio? Kwa hiyo natakiwa kanisa lijae nguvu. Haya mambo ya kubandika mikono ni muhimu sana na Yesu aliagiza, lakini kuna wakati nguvu ikiwa kubwa, mtu anahudumiwa bila kuguswa na mtu. Pale Dar es Salaam siku moja tulikuwa na ibada ya mkesha ya usiku. Siku zile sikuwa na mtu anayeweza kuongoza ibada. Walikuwa wanaweza kuongoza, lakini kiwango ambacho bado sijaridhika nacho. Siku zile tukaanzisha wimbo wa pambio. Maana watu wanadhani pambio haingizi mtu rohoni. Pambio ukiimba vizuri mpaka unanena kwa roho, pambio tu. Kwa hiyo tukaimba pambio. Pale tunapiga makofi, hatuna hata keyboard. Tukaimba ule wimbo, tukaimba ule wimbo. Nguvu za Mungu zilikuwa nyingi, hakuna anayejua yuko na nani. Najua kuna kipindi unajaa nguvu kiasi kwa hujui kanisani mko na nani. Unahisi kama ulikuja peke yako tu hivi. Sasa kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye mwanae kila baada ya muda anadondoka, ana kifafa. Kwa hiyo sasa na yeye alikuwa amekuja ibada mkesha. Nguvu ilipokuwa imejaa sana, ndipo akashangaa ghafla ndege imekuja ikamchukua pamoja na mwanae. Wakajikuta kwenye hospitali moja ambao mitambo yake ni mingi sana. Alafu wahudumu wa mle ni wataalamu sana. Wakamhudumia yule mtoto akawa safi. Alafu wakamwambia mtoto wako ni mzima. Kwenye ile ibada sisi tunaendelea tu. Tukamaliza. Ilikuwa ni ibada ya mkesha. Yaani unaimba pambio mpaka unaloa mpaka shati na suruali zote. Baada ya hapo mtoto ikawa ndio mwisho wa kudondoka. Hajadondoka tena mpaka kesho. Kwa hiyo siku moja nilipokwenda Mbeya, aliposikia niko pale alitamani hata kama ingekuwa ni dakika moja tuonane, anitambulishe tu angalau kwa ndugu zake wafahamu. Kwa hiyo tulitafutana tukaonana, akanitambulisha. Aliponiona liliwao kwa machozi ghafla. Ana furaha kubwa. Machozi.
Ya kufurahi tu. Mwanaye yuko shule na ana akili timamu, alipona tangu siku hiyo. Kwa hiyo nataka kukuonyesha kwamba mara nyingine si lazima tubandikiane mikono. Huu mfumo wa mikono ni basic, yani ni kama mfumo sijui nisemeje, yani ni sijui nitumie lugha gani, lakini kuna common, yani ule mfumo ambao umezoeleka huo sasa ndio wa mwisho, hakuna namna nyingine. Manabii siku hizi ndio wameanza kuweka mpaka na miguu, lakini mfumo ambao tunatumia wengi ni kubandika nini, na imeandikwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Afya. Lakini kuna siku si lazima tukubandikie mkono. Yaani ni swala la mimi kujiweka vizuri na swala wewe kujiweka vizuri. Nikikutazama tu pepo anaanza kufanyaje? Kwani Yesu katika ile eneo la Wagerasi alipokutana na yule mtu mwenye majini amekaa miaka mingi, alimwekea mkono? Aliyatazama tu. Alivyoyatazama kaanza kuhangaika. Hey, tuna nini nawe mwana wa Mungu uliye juu? Hivi umekuja kutuangamiza? Si tuna muda wetu wa kuangamizwa. Kwani umekuja leo? Yanaanza kujieleza mapema. Kaambia mtokeni mtu huyu. Sasa sikiliza, tunakusii usituamuru kwenda mashimoni. Tunaomba ikikupendeza tuwaingie wale nguruwe. Yesu akapima akasema okay, unaweza kwenda. Wakawavaa wale nguruwe. Nguruwe wote wakashiba pepo. Amen. Yesu unakula nguruwe? Lakini nikusaidie kidogo, japo sio somo langu. Nikusaidie kidogo tu, sije ukaondoka na mawazo kwamba kwa hiyo sasa ndio maana pepo haziishi hapana. Sitoki kwenye somo, lakini ngoja nikusaidie kidogo hilo eneo. Siku moja nikiwa sehemu moja pale Dar es Salaam wanaita Ilala, nikakuta watu wametoka jasho wanabishana mno kuhusu kula nguruwe ni dhambi au sio dhambi. Dini moja ya wacha Mungu, na hapa nimekuta ipo, wao na kofia zao nyeupe, ni wacha Mungu wale watu, na nguo zao nyeupe. Wale wanasema bwana, nguruwe ni najisi, atuli. Mmoja anaitwa Mkristo anasema nguruwe ni posho. Sasa nilipofika pale nikauliza, wewe Mkristo msimamo wako ni upi? Sasa nguruwe ni posho. Aha, na wewe mcha Mungu? Sasa sisi kwetu ni najisi. Sasa nikasema kila mtu atoe hoja. Nikasema mimi nakula kwa sababu nguruwe ni chakula, chochote ninachokula sitapiki, mimi najua ni halali. Hiyo ndio hoja yake. Huyu mcha Mungu nikamuuliza, akasema wewe ni Mkristo au ni mtu gani? Sasa mimi nafikiri nitawasaidia kwenye ile eneo hata msipojua niko upande gani. Si mnachotaka ni uelewa tu. Sema ndio. Akaniambia tukisoma kwenye vitabu vya Mungu vinakataza. Vinakataza kabisa au ni mfano tu? Akasema kuna mfano ambao naamini ukiumaliza wote utaona unakataza. Yule mcha Mungu. Kumbe nikagundua wale wacha Mungu wao wanasoma Biblia zetu wakati sisi tumekaa kufuatilia Simba na Yanga. Wao wanasoma nini? Kitabu chao wamemaliza chote na wanasoma na Biblia. Ila sisi tu ndio tumezubaa. Sasa akanukuu yale maelezo ya ile sura ya 5 ya Marko, namna Yesu alipokutana na mapepo na yule mtu aliyekuwa na mapepo na kilichotokea. Kwa hiyo akaniambia, bwana, zile pepo mwisho zimeingia kwenye nini? Kwenye nguruwe. Kwa hiyo wale nguruwe wote wakawa na mapepo. Kwa hiyo unapokula nyama ya nguruwe, mimi kwa hoja yangu, kwa kushirikiana na Biblia, naona nguruwe ni najisi. Na mimi kwa kuweka usikivu vizuri nikasema kwa kweli hata mimi siwezi kula nguruwe. Alifurahi sana. Alafu nikasema ikiwa nina rafiki ambaye anaweza kula nguruwe, tamuogopa kuanzia siku hiyo. Unaona sasa ndo waelewa sasa. Nikasema lakini naomba ni twende pamoja kwenye story hiyo. Nikamwambia yule mtu alikuwa na mapepo ni sawa. Yesu akayaamuru yaingie kwenye nini? Kwenye nguruwe. Biblia inatuonyesha wazi nguruwe wote waliokuwa lile eneo wote wakaingiwa na nini? Na pepo wote. Wale nguruwe kilichotokea waliingia wapi? Waliingia kwenye maji. Wote waliokuwa na mapepo wakaingia kwenye nini? Kwenye maji. Wahafu wakafia kwenye nini? Kwenye maji. Maana yake ni kwamba cha kwanza, nguruwe wengine walio kwenye mikoa mingine wote hawakuingiwa na zile pepo. Ni wale tu waliokuwa lile eneo. Kwa hiyo walikufa wote majini.
Kwa hiyo hao unaona wanaliwa leo na sio nguruwe, wanaliwa nyama zao. Sasa wao waliokuwa mikoa mingine wote, ina maana hawakuguswa na nini? Na pepo. Wale wako salama. Hilo la kwanza. Lakini nikamwambia jambo la pili, kwa kuwa hili limeeleweka vizuri, mimi najenga tahadhari hii kwamba ningefikiri mtu asiogope nguruwe tena, kwa sababu waliopo wote hawakuingiliwa na hizo pepo. Ila tahadhari yangu, tuwaze maji, maana wale nguruwe walifia kwenye nini? Kwenye maji. Wale pepo wakabaki kwenye nini? Hatukienda Nyamgongo usiku sio wakuta majini. Kwa hiyo mpaka leo wako kwenye nini? Sasa nikamwambia kwa kuwa maji ni muhimu, huwezi kuingia kuabudu kwenu bila kuyatumia. Mimi nadhani unapoyatumia ndio unajinajisi, ni afadhali usiyatumie kufua nguo wala kuoga. Bana na hizi kule ndiko pepo zilipo. Akaniuliza, kwa nini sasa nyinyi mnatumia? Sasa sisi tukishaokoka, kwa hiyo tukisogea pepo zinakimbia zenyewe. Tunachota maji yasiyo na pepo, halafu tunatumia, tunakuwa salama. Nikamvuruga kichwa. Kwa hiyo nikamwachia tahadhari. Nilikuwa nakusaidia sasa kwenye hilo eneo kwamba nguruwe sasa usifanyeje? Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna vitu vidogo kiviingiza na bidi vifafanue ili mtu muende vizuri. Amen. Kwa hiyo kanisa tunalozungumza ni kanisa ambalo linajionyesha wazi lilivyo, na Mungu anataka liwepo kanisa ambalo lina watu ambao harufu yao inaonyesha wazi ni watu wa aina gani. Ukipita pepo wajue kwamba ni nani. Sasa swala la kuweka mikono silikatai, na mimi nawekaga sana mikono, lakini hiyo ni level ya chini sana kabisa. Mimi nikifuatilia kwenye Biblia mimi naona hiyo ni level ya nini? Tunatumia level ya chini. Yesu alikutana na mtu ambaye mitume wameshindwa kumsaidia. Yule mtu alipokuja kwa Yesu, maana baba yake nafikiri alikuja kasujudu mbele yake, akamwambia mwanangu anahangaika hivi, mara naanguka kwenye moto, mara kwenye maji, nikamleta kwa mitume lakini hawakuweza. Yesu akazungumza kidogo, kizazi kisichoamini nitakaa nacho mpaka lini? Baadaye akasema okay, mleteni hapa. Yesu unajua alichokifanya ni mtazama tu, pepo zikaanza kubabaika zenyewe, hapo zikamwangusha chini. Baada ya hapo zikamtoka yule mtu akawa mzima. Unaona, ni maeneo mengi tu, maeneo mengi tu. Kwa hiyo hii ya kuweka mikono ni mzuri sana, lakini hii ndio level ya chini tumeachiwa. Mi pale kwangu kuna mtu mwingine nikimwangalia vizuri atoe pepo mwenyewe anaweza, kwa sababu kuna mtu ukipata hasira peke yake tu pepo zinafanyaje? Zinaondoka. Ukiona unatoa pepo zaidi ya dakika 20 kwa mtu, naomba mnisikize vizuri. Ukiona unatoa pepo zaidi ya dakika 20 kwa mtu hazijaondoka, ugundue mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, huyu mtu amezilea hizi pepo, hayuko serious. Jambo la pili, huyu mtu ana dhambi, aidha anayoijua au dhambi asiyoijua, lakini zinaona, kwa hiyo alama haziwezi kutoka. Ndio maana unakemea pepo mpaka dakika 20 hazitoke. Najua kuna pepo zingine tunaamua kuzituliza ili nasi tukapumzike tu, haziishi. Kila ibada mkija mkiabudu vizuri ni huyo huyo tu. Huyu anaweza kuwa na dhambi aidha anayoijua au asiyoijua, lakini haijatubiwa. Kutubu dhambi ni kama kufua nguo. Kuna nguo usipoifua vizuri nabaki na madoa tu. Sisi siku zile tulikuwa tunafua na mlenda, maana sabuni ni kazi kuipata. Unavaa nguo mpaka inafanana na ardhi. Kama mimi siku zile ukipata embe unakula, ukimaliza mikono unajifutia kwenye kifutio cha tumbo hapa. Kwa hiyo mwaka unaisha na maembe. Siku zile ukipata viazi tena unajifutia. Kwa hiyo unakuta hapa kuna matiro ya vitu vingi, hapa ni gamba. Sasa mkishughulikia wote mkafue kwa lazima, ndio mnaenda sasa. Mnaenda kwenye mito, na huko kwenu si kuna miamba bwana. Unalizamisha kwenye maji, alafu unakuja unalipiga pa pa, linatoa kitu ambacho nadhani kule chini lazima wadake samaki zilizokufa kule. Sasa kwa sababu ni mlenda, unabaki na nguo ambayo ilikuwa nyeupe inabaki na rangi kama kaki, si kaki, imefifia, imefuliwa vibaya. Waliofua na sabuni vizuri nguo zao zinang'aa kama za kwenu zinavyong'aa.
Kwa hiyo kuna watu waliofanya toba wakafubaa, ni kufubaa eh? Wakafubaa kwenye dhambi sana, hawapo kwenye utakatifu, hawapo, wako nomo. Huyo pepo huwezi kulitoa kirahisi, hata ujue kanyage na kisigino na kukanyaga kwa jina la Yesu. Maana si unajua kuna mtu mwingine amesema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na wanaamua kukanyaga kabisa wengine. Mwingine alitoa pepo akasema mnanichezea kabisa, ni aliruka na mguu hata tukamdaka na hasira. Mwingine akazipanga ngumi ujue. Bala hizi pepo zina visa vingi, si unajua ukiziendea zingine zinataka zijitetee. Jamaa mbona akazipanga kabisa, wewe huyu sio yeye, utamuumiza hapo. Sema hata kunizingua mimi. Hata kunizingua mimi. Sasa haya yote yanatokea kwa sababu gani? Kwa kweli salio ni dogo sana, liko low kama betri ya simu, liko low. Lakini ninachojua kawaida tukisema tuabudu pale tunatengeneza connection kati ya watu na Mungu. Roho Mtakatifu anaanza kuhudumia, halafu ana search nana na shida, nana anataka kazi, vitu vingine vinakuja. Sasa tunaabudu mpaka tunafia kanisani bila hata kupata hatima zetu za maisha. Tunakaa jangwani kwa miaka mingi sana. Tatizo ni nini? Kwa sababu ya umbali baina yetu na Mungu. Musa akamwambia Mungu, tafadhali, kama uwepo wako, uso wako usipoenda nasi, usitutoe hapa. Maanake hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi out of the presence of God, nje ya uwepo wa Mungu. Mbaya sana, na kazi ni ngumu sana, kazi ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu mwingine ukamuita. Mi pale kuna mtu unaweza ukamuita tu, wewe una shida gani? Njoo. Kitaka kuikaribia madhabahu tunashangaa chali. Ni nini? Kwa sababu kuna namna nimewaelewesha. Kuna somo tumejifunza lingine miezi miwili, andiko moja halafu sio lote. Ibrania 2:3 nasema na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hiyo ni A. B, ukianza hapo ambao kwanza ulinenwa. Si unaona hiyo eh? Sasa kwenye A peke yake. Maana ujue nimegundua Wakristo sasa hivi ili umweke kwenye level nzuri inayofaa, kwanza sikie sauti ya Mungu inayofaa, ukiombewa upokee hiyo level. Wengi wako mbali sana. Haya mawimbi ya kuingia kwenye masikio yanawaingia, lakini kusikia kitu cha kimungu zaidi mpaka ndani kuwe na communication, apokee, ngumu sana, ngumu sana. Hapo nafikiri nimeongea sio sentence ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiyo maana matokeo yake kanisa limekauka kabisa, ila huwezi kujua. Hiki ninachokizungumza ni kigeni kwa watu wengi, huwezi kujua, lakini kanisa ni kavu mno, limekauka sana sana. Roho Mtakatifu anapokuwepo, maana yake ule uwepo wa Mungu ule unasikia raha ndani ya moyo, na ndiyo pale kunena kwa lugha kunapoanzia ni kwenye ile furaha. Maana unasikia kumwabudu Mungu, unasikia kumwinua Yes, yaani unasikia raha kuwa na Mungu kwanza, raha sana, nguvu ya Mungu inatembea, halafu nafunguliwa automatic. Kuna wakati mwingine tunafanya ibada, unashangaa watu mpaka wanaanza kutapika. Si nilikwambia kuna watu walikula pipi, na nyinyi sijui kama mmeelewa, na waliokula pipi humu mko wengi tu. Kabla hujaolewa na mume wako ulikula pipi kwanza, na aliyekupa lengo ni kukutongoza. Kwa ile message bado unaishi nayo mpaka leo. Hello, mtazame mwenzako. Pale kuna siku tumefanya toba mpaka tumechoma nguo, mpaka tumechoma simu. Nakuta mtu amenunuliwa simu na muhuni, kwa sababu ile simu akiomba toba leo, alafu akaenda akaweka vocha, karudi hewani, kaongea hata na ndugu zake. Aliyewezesha simu ni nani? Si yule muhuni? Na ndani ya yule muhuni kulikuwa na roho gani? Si pepo? Sasa kwa nini pepo aondoke kirahisi? Kwa hiyo simu ichomwe moto. Hata kama nyinyi hapa mnazo, mzilete tuzipige moto. Hata kama sare ya kwaya aliyekushonea ni yule unayemuita mchumba wakati ni muhuni, ibaki rungo ichomwe moto. Tutaenda na kwa wanaume na wenyewe mna vitu vyenu mmepewa. Wamesema baba, Yesu mnanyonyana mate.
Una meza ya mwenzie na mwingine na meza ya kwake. Unajua Roho Mtakatifu akiwa kazini unafundishwa vingi. Choma viatu, mikoba ya bei ya mjini, choma moto ili mtu apate frequency za roho. Yaani kuna vituko siku hizi unakuta mtu amekuja kanisani ana kichwa kimetengenezwa kimesukwa saluni, aliyewezesha muhuni tu, alafu ndo amefika ameshika mic. Tutaingia rohoni kweli hapa? Hatuwezi kwenda. Alafu mbaya zaidi sasa, kwa nini unakuta mtu anasokota misuko ya kwanza anaongea, yani mimi bwana wangu ananipenda, yani mimi nakwambia bwana wangu, anasokota moja na maliza nyingine, yani mpaka kichwa kinaisha tu chenyewe kimejaa mambo ya uzinzi tu. Yani kila msuko uliosimama una alama ya nini, na unawaza huo mpaka ukilala. Mwingine anapiga simu usiku, alo, mimi nimeshindwa kulala peke yangu, kama inawezekana nije huko uliko. Alafu ni soloist kanisani kwao, au ndio kiongozi wa ibada. Kwa tumeabudishwa na watu wa Ibilisi mpaka siku moja katika mawasiliano Ibilisi akasema, mbona niko kanisani sasa hivi? Nyewe mnanikemea kwa watu, hamjui niko kanisani. Na kweli bwana, kumbe yuko kanisani Ibilisi. Kwa sasa sisi tunamtoa Ibilisi tusiyemjua, kumbe Ibilisi tunaishi naye kanisani. Kwa kuna alama. Ukiona kemea mtu pepo haziishi. Saa nyingine gauni aliyovaa ni ya jamaa. Sasa pepo nazimalizaje sasa kwa mfano? Kiingereza kingine nilichosikia wanasema hivi, wangi sazi atakanuka. Hicho ni Kiingereza kingine. Piga picha mtu amejinyea. Nzi si wanakuja haraka. Sasa aje mtu afanye kazi kwa anafukuza nzi kitua anafukuza. Akikaa kidogo ametua tena. Unadhani atawamaliza? Dawa kubwa mtu akaoge. Tena ukioga vibaya kuna wakati kinyesi kinaisha ila kaharufu kanabaki, wanaendelea kusumbua tena. Kwa hiyo wengi hapo wanasumbuliwa na harufu hazijaisha. Kwa hiyo kuna wakati tunaabudu, mimi nikipima nasema nye, hapana, hii level sijapenda. Kuna wakati watu waliabudu kanisani, sisi tunaanzaga na maombi asubuhi, nikayasikiliza kaambia mchungaji, hii hamna, sio. Nikavamia. Nilipovamia tukaimba, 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 pepo zikaanza kubabaika zenyewe. Pepo za wazinzi zingine zinababaika zenyewe, yani zinababaika zenyewe. Unajua kumtubisha mtu mbele ya kanisa hadharani tena mzinzi sio rahisi, unajua eh? Hizi dhambi bwana ni nyepesi lakini ngumu. Hizi dhambi za sketi na suruali hizi ni dhambi ngumu, na ndio maana watu wanazirahisisha, si dhambi kama zingine. Wewe ile dhambi ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna wakati unashangaa watu wanatapika tu, wala mtu hakuwa na kichefuchefu, kwa sababu kuna kitu alikula. Mwingine alinyonya mate ya mtu, yale mate, haya mate na nyinyi mnyonya mengi tu. Sasa unashangaa Roho Mtakatifu anapokuhudumia ni bidii ya toa yeye sasa. Ndio mtu anafunguliwa, anatapika ugali wa leo sawa, lakini kinachoindwa ni nini? Ile alama ya mate aliyomeza zamani yani. Watu ndio wanakuwa huru. Nasikia mtu ni mwepesi. Alafu niongee kitu kimoja ambacho na chenye utashangaa. Bwana asifiwe. Madaktari watanishangaa sasa hapa. Si kuna watu kadhaa wameshaongezewa damu hapa? Hapa hawapo eti? Wapo eh? Nataka kufundisha kitu mimi tu. Kama haupo basi niache, maana mimi nazungumza na wahusika. Si nimekwambia kwenye nguruwe nikakupoza kwamba usiache kula. Maana watu wangeondoka sasa, sasa hii shida, nimekupoza nikakupa na somo, nguruwe endelea kula. Ukielewa kwamba walioingiliwa na pepo ni walile eneo tu, nao walioza wale. Waliobaki ni wazima. Sasa kuna jambo bwana la kuongezewa damu. Ili jambo la kuongezewa damu nalo bwana lina changamoto kubwa. Unashangaa mtu alikuwa na nguvu za Mungu kweli, baada ya kupata homa ikapelekea damu kupungua, kaenda wakamwangalia, wakapima, baadaye wakamwongezea nini? Damu. Akapona, akawa mzuri, anaishi vizuri tu.
Baadaye unamshangaa yule mtu tuliyekuwa tunamwamini kanisani, leo ndo anazini mpaka na kuku. Maana kuna mtu tumemwona juzi anazini mpaka na mbuzi. Kwa hiyo kimpa kachunge mbuzi, zile mbuzi anazibaka zote mpaka zile dume. Yaani jike mpaka dume. Mimi nakwambia uovu ni mkubwa sana. Ananiambia mimi nimezini mpaka na kuku. Nikiona tu hakuna mtu tu basi. Unajua inakuwaje kama zile damu hazitengenezwi, ni damu za watu wamejitolea. Sasa fikiria mtu anazini na jogoo. Alafu sasa yule mtu akatoa damu tu ili huwa tunatoa zile za nini wasema akiba nini? Benki ya damu, si unajua eh? Watu wanapita wanajitolea, huyu anazini na kuku na hawamuulizi kwa sababu ya mambo kibiolojia hayahusiki. Ile damu inakaa imetulia vizuri tu. Jamaa kizidiwa wanamuongezea nini? Ile spirit ndani ya damu ambayo imepelekea mtu anazini mpaka na kuku. Mwingine alikuwa anazini mpaka na soda ile ya Fanta. Unashangaa huyu mtu naye tayari ameshikwa. Imetokea wapi? Kwenye damu. Kwa pale nikapata ufunuo juu ya damu mnazoongezewa. Lengo langu sio kukuzuia usiongezewe damu. Ukiona umezidiwa unahitaji damu, inabidi uongezewe nini? Na nisije kusikia mtu kamgomea daktari kwenye hilo. Lakini ile damu kwa sababu hujui ilikotoka, baada ya kupona njoo kanisani, yafanyike maombi ya utakaso wa kusafisha ile damu iliyoungana na damu yako ile, kama kuna pepo zitolewe. Ile damu uimiliki iwe sawa na ya kwako halisi iliyochujwa kwa maombi. Ndio maisha yanaendelea. Ukiona ongezewa damu naenda kula ugali tu. Ah, yani nimepona we. Ni damu ya mtu gani hii damu? Kama kuna miungu waliabudu wenyewe kwenye familia zao, uhai wa ile spirit uko kwenye ile damu yao. Kwa hiyo unakuwa connected kwenye ile damu. Vipimo vya biolojia havitaonyesha hayo, maana hii ni kiroho. Na usigome, mimi siongeze damu nimeokoka. Ah, mimi sijakwambia. Mimi nimekwambia ongezwa, ukimaliza wahi kumuone mchungaji. Mapasta mmenipata? Watu wakija muwahudumie. Tena sio maombi ya dakika mbili kama vile tunaombea ugali. Unajua ugali huwa hatutumii nguvu kubwa. Hatuhitaji maelekezo wakati pa kumega tunapajua pa kuanzia. Si tunachofanya ni kushukuru na imani imejaa tele, ugali upo na wala sio maigizo. Tunaanza kukata ugali tunaendelea. Lakini hii ya kukomboa mtu aliyeongezewa damu, wala sio vibaya. Ila aliyeongeza nani? Ili uishi na damu yako, ile damu uifanye yako. Alafu uchuje kwa njia ya maombi ili ule vyote vilivyomo kwenye ile damu vile vya kiroho vile vyote vifishwe, viteketezwe, mtabaki na damu sawa sawa. Oh, nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, amen. Tusimame tuishie hapa. Mimi sitaki kuendelea zaidi, maana ukiendelea mengine yatakaa sasa. Simeambiwa mengi hajakaa. Taongea tena. Tujalia. Taongea tena. Simama tu, simama tu. Glory to God. Nasikia kuomba moja kwa moja na walioongezewa damu, pate damu iliyo safi. Hakuna miroho iliyomo ndani ya damu iliyowekewa. Bwana kusafisha, uwe na damu iliyo safi, iliyosafishwa. Jesus. Waliongezewa damu njoo. Sio dhambi, hapana, sio dhambi. Sijui kadhaa unakuja kutubu, hapana. Utakuja utakaswe na Roho Mtakatifu. Jesus. Ndoa hii sasa. Jesus. Nina watu wawili tu. Hiyo ni hiari, maana sio dhambi. Nimesema tu lengo ni kukusaidia. Alafu kama kuna mtu umekula pipi nyingi, soda, umenunuliwa kuku, chipsi, Umeshonewa nini gauni, lakini aliyekufanyia hayo yote aliitwa muhuni. Kwa nia njema tu tunaamsha moyo wa ibada. Njoo usimame nyuma ya watu hawa. Na mwingine, wakati ndugu yako amejitorosha ulimsindikiza. Tena alikuwa anasali ila alijitorosha ukamsindikiza. Maana yake na wewe unasomeka kwenye ile hatia. Njoo usimame nyuma ya hawa watu. Jesus. Ulimsindikiza. Na mwingine akajitorosha akaacha kitenge ukakitumia. Nenda tu akusaidie. Mnyankinga sijui na mwingine wako hapo. Kaa hapo nyuma, Bwana kuhudumie. Tutakuwa na moyo wa ibada baada ya kuwa tumetakata. Roho Mtakatifu hatatukataa. Vinginevyo tumekataliwa kwa sababu tumeonekana bado tuna alama mbaya. Jesus. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee. Funika macho yako. Hapa natamani kuimba lakini nahisi kama nimebanwa mahali, yani kuna kiliopo ambayo hainipi kwenda. Funika macho yako kija mbele. Muone Yesu tu, wala usinione hata mimi. Mimi ni mtu tu. Funika macho yako, muone Yesu. Glory to God. Inua mikono yako juu, uwe tayari kuhudumiwa na Mwokozi. Yes, Lord. Tembele Bwana, tutembele, tutembele Bwana, tutembele, tembele, tembele Bwana, tutembele, tutembele Bwana, tutembele, tutembele Bwana, tutembele, tutembele Bwana, tutembele, tembele,
Tutembelee Bwana,
tutembele, tutembele Bwana, tutembele, tutembele
Tembelee
Bwana, tembele, tutembele tembele.
Bwana,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako. Chezea kinanda unapiga.
Unifanye kama
Upendavyo, nifinyange,
nifinyange, nifinyange, unifanye
Sefania, kwa kinanda upenda, weka ngoma. Nifinyange,
Nifinyange, Baba,
Huu ni wimbo kama maombi, imba kwa kumaanisha.
Unifanye kama
Uliokuja mbele, imba pamoja nasi.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nisafishe,
Nisafishe,
Inua mikono yako tu, imba kwa bidii, imba kwa bidii.
Unifanye kama upendavyo.
Ni tayari,
Upendavyo.
Ni tayari Bwana. Imba kwa bidii, ni maombi haya pia.
Is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. Jina lako.
Jina lako lina nguvu, Yesu.
Maiki yangu, maiki yangu, maiki yangu, ongeza.
Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu.
Jina lako.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina Yesu.
Imba kwa bidii, imba kwa bidii.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Yesu.
Glory to Lord. Glory to Lord. Wakati mnaendelea kuomba taratibu, wale mliokuja mbele kwa maana ya kuongezewa damu, fuata maneno haya pamoja nami. Sema, Ee Baba Mungu, niko mbele zako. Fuata maneno haya. Ee Baba Mungu, niko mbele zako. Mimi ndiye yule mtu. Hamjanielewa, nimesema ninyi mliongezewa damu, fuata maneno haya. Wakati wale wa nyuma wanaendelea kuomba pia tutawafikia. Sema, Ee Baba Mungu, niko mbele zako. Nimesikia sauti yako. Mimi ndiyo mtu yule niliyeongezewa damu.
Mimi ndio niliongezewa damu, ni kweli imenisaidia, lakini nataka siku ya leo wekwa huru kupitia damu ya Yesu ilipomwagika pale Kalvari, ingie ndani yangu, takase damu, niwe na damu yangu sasa, niwe na damu iliyotakaswa kupitia damu ya Yesu Kristo.
Ni kweli imenisaidia, lakini ee Bwana, nataka siku ya leo nitakase ile damu kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari, iingie ndani yangu, itakase damu hii, niwe na damu yangu sasa, niwe na damu iliyotakaswa kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, omba kwa bidii pamoja nami. Baba, kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, asante kwa neno lako, asante kwa neno lako. Mtu mmoja sogea hapa. Asante Bwana kwa neno lako. Huu ni wakati wa kuweka huru watu waliofungwa. Viko vifungo ambavyo moyo wa ibada ukifa hatutajua. Tunaishi na majanga. Kuna watu tangu wameongezewa damu hawana maisha tena. Maana aliyemo ile damu imetoka kwa mtu ambaye ameandikiwa kutokukaa na mke au kutokukaa na mume. Kwa hiyo ile ajenda au ile message ndani ya damu imeathiri maisha ya watu. Leo ni saa ya ukombozi, ni saa ya kuwekwa huru. Wewe jini uliyeko kwenye damu na kuona kabisa, ni mnachezea maiki, tafadhali. Saa ya maombi, sichezeshe vidole kwenye maiki. Kwa jina la Yesu Kristo, roho zilizokaa kwenye damu, roho zilizo mpaka nyayo, kwa jina la Yesu Kristo, na yalipua yote yaliyomo ndani. Naona moto umeanza kutembea, naona moto umeanza kutembea. Yes, thank you Lord, thank you Lord. Moto umeanza kutembea. Hapa tunakomboa damu, hapa tunatakasa damu, hapa tunatakasa damu. Maroho yote yaliyomo yanaharibiwa, yote yanaharibiwa, na yaona tu, yote yanaharibiwa, yote yanaharibiwa. Moto wa Bwana unapita, moto unapita humo. Wewe jini, wewe haraka na kuwekea moto. Watu hawajakasirika na waona hapa sio send off, hapa sio sakramenti. Pambana wewe uliyekuja hapo, sikia kama mnapokea kipaimara hapa. Pambana, hebu wewe, hebu kemea kwa bidii, kemea kwa bidii, kemea mwenyewe kwanza kwa bidii, kwa jina la Yesu. Kemea maombi yenye nguvu, kemea kwa bidii yako. Maroho tutayaacha humu, kwa sababu watu hawajakasirika, yatakung'ang'ania mno. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nisikie kama mnakemea.
Hebu nisikie kama mnakemea. Na ninyi mliopewa magauni, mlionyonya mate ya watu, si mlipewa nini? Anza kukemea maroho hayo kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sogeza yule angalau anaelewa, hao wengine hawajanielewa bado. Katika jina la Yesu, piga maroho mabaya yanayokaa ndani ya watu katika jina la Yesu. Piga maroho mabaya, maiki yangu hii, piga maroho mabaya katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu. Achia mwili mzima, achia, achia mwili mzima, achia mwili wote, toka ulipokaa, toka ulipokaa, toka ulipokaa, wewe toka ulipokaa, moto huo, moto, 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 toka ulipokaa, toka ulipokaa. Mama kemea, mama kemea kwa jina la Yesu, toka ulipo, toka ulipo, toka ulipo, toka. Tunatakasa damu, tunatakasa damu, tunatakasa damu, tunatakasa damu, tunatakasa damu yake, tunatakasa damu, tunatakasa, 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 tunatakasa awe na damu yake kwa jina la Yesu. Yale maroho yaliyoingia ingia, yale maroho yaliyoingia yale yapigwe kwa jina la Yesu, tunarudisha kwao katika jina la Yesu. Yale maroho mabaya tunarudisha kwao kwa jina la Yesu Kristo, tunayarudisha kwao. Peleka kwao, peleka kwao, peleka kwao, peleka kwao, peleka kwao, peleka, rudini kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni ya miungu, rudini kwenu. Tabia zote, iwe ni maroho ya umasikini, tunarudisha kwao kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana usio wa kawaida unawaka, moto wa Bwana usio wa kawaida unawaka. Haya teketea, haya teketea, haya teketea, haya teketea, haya teketea, haya teketea, teketea kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Atakasike Bwana, atakasike Bwana, damu yake itakasike. Tunaikomboa, tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa, tunaikomboa. Maliza kila alama mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Najua sio dhambi, lakini kwenye damu kuliingia maroho mabaya kwa jina la Yesu ali hai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leta hapa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huyu bado, huyu amefunguliwa. Amefunguliwa huyu. Wewe njoo, Mama Gigi. Njoo, kemea, ongeza bidii. Kemea kwa bidii ya kutoke. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Kemea, kemea kwa bidii. Kemea. Ongeza hasira. Kwa jina la Yesu. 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 Ponya moto lao. Ponya moto lao. Ponya moto lao. Na haribu kila vifungo. Na haribu, na haribu kwa moto. Na haribu. Na toka humo kwenye damu. Toka humo kwenye damu. Toka humo kwenye damu. Toka, toka, toka humo kwenye damu. Na washa moto. Humo kwenye damu. Na washa moto. Humo kwenye damu. Humo kwenye damu. Naweka moto. Humo kwenye damu. Si unaona maroho ya kujinyonga yapo kwenye hiyo damu. Kwa jina la Yesu. Maroho ya kujiua yako kwenye hiyo damu. Roho ya kifo iko kwenye hiyo damu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaipiga hiyo roho. Tunaipiga hiyo roho. Tunaipiga hiyo roho. Roho ya kujinyonga, roho ya mauti inayoishi kwenye damu. Hey, moto. Nawasha moto mkali. Nawasha moto. Hey, moto, moto, moto. Piga, piga, piga. Mwili mzima. Piga, mwili mzima. Piga, mwili mzima. Hey, moto, moto, moto. Iwe ni kwenye miguu, iwe ni kwenye mikono. Mwili wote umejaa moto, umejaa moto, umejaa moto. Piga kwenye nyayo, piga kwenye mikono, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. The fire, the fire of the Lord, the fire of God, the fire of God, the fire of God. Hey! Teketeza, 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 teketeza. Teketea, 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 teketea. Toka kwenye damu, toka kwenye damu. Tunawasha moto, tunawasha moto, tunachoma, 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 tunachoma kwa moto wa Bwana, tunachoma, tunachoma, tunachoma. Hey, moto, moto, moto huo, moto huo, moto huo, hey, moto huo. Haya, wachie mikono wanaaga, Mikono wanaga, wache mikono wanaga, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Penya moto lao, penya moto lao, penya moto lao, penya moto. Hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Everybody spirit in the mighty name of Jesus. Moto, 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 moto sio wa kawaida. Umegundulika, umewakalia watu miaka, umewakalia watu miaka, umegundulika. Penya moto, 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 penya moto. Hayaharibiwa, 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 waharibiwe, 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 waharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeye kila mahali, muharibiwe, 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 muharibiwe kwa damu ya Yesu, muharibiwe, muharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga mbele na nyuma, piga mbele na nyuma, piga pande zote, piga pande zote, piga pande zote, piga pande zote, piga pande zote. Hey, moto, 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 shoto kulia, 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 moto, moto, choma, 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 choma kwenye mbavu, choma kwenye tumbo, choma kwenye utumbo, choma, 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 choma. Choma, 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 hiyo, choma, hiyo, choma, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho za mauti ndani ya damu, ndani ya damu, kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto. Wewe mauti, wewe mauti ndani ya tumbo, wewe mauti ndani ya damu, wewe mauti ndani ya damu, mauti ndani ya damu. Haya, ungua, ungua kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Mauti ndani ya damu, ungua kwa moto kwa jina la Yesu, ungua kwa moto kwa jina la Yesu, ungua kwa moto kwa jina la Yesu. Piga, choma tena, choma tena, choma tena, choma tena, choma tena, choma tena kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma. Ni saa ya kuchoma hawa, ni saa ya kuchoma hawa. Choma, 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 piga kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwenye nyayo, piga moto kwa jina la Yesu. Wewe mauti, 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 choma moto, choma, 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 choma kwa moto, choma, choma kwa moto, choma, choma kwa moto, choma, choma kwa moto, choma, choma kwa moto. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto, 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 chomoka kwenye damu, chomoka kwenye damu, chomoka kwenye damu, chomoka kwenye damu, chomoka kwenye damu kwa jina la Yesu Kristo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Sogeni mbele nye. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ndani mwana kondoo. Umo uweza, uweza, uweza wa ndani, ndani, ndani mwa Yesu. Umo uweza, umo uweza, uweza, uweza wa ndani, ndani mwa mwana kondoo. Inua mikono yako juu, sema: Baba Mungu, natamani kuwa huru, natamani kuwa safi, natamani kuwa chombo chako, lakini nina alama mbaya. Niko tayari sasa uniondolee hizo, maana ninatubu pamoja ninasali, lakini nina alama mbaya.
Maana ninatubu pamoja na sali, lakini na alama mbaya.
Shetani ni mjanja, Alinifunga bila kujua.
Shetani ni mjanja,
Alinifunga bila kujua.
Ninaomba leo nihakikishe jina langu likifutwa kwenye kitabu cha kuzimu na liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Naomba leo nihakikishe jina langu likifutwa kwenye kitabu cha kuzimu na liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Na kwa sababu hiyo, kila alama ndani yangu iliyowekwa na shetani kupitia wajumbe wake ambao nilidhani ni watu, kumbe ni mkakati mbaya.
Na kwa sababu hiyo, kila alama ndani yangu iliyowekwa na shetani kwa kupitia wajumbe wake ambao nilidhani ni watu, kumbe ni mkakati mbaya.
Nimekuwa mbali na Mungu.
Nimekuwa mbali na Mungu.
Leo nafanya maamuzi.
Leo nafanya maamuzi.
Nimeshiriki mambo mabaya kweli.
Nimeshiriki mambo mabaya kweli.
Leo ninaamua, shetani kaa mbali nami, pepo yoyote kaa mbali.
Leo ninaamua, shetani kaa mbali nami, pepo yoyote kaa mbali.
Alama yako leo ninaitoa leo.
Alama yako leo ninaitoa leo.
Zawadi ulionipa niko tayari kuiachia leo.
Zawadi ulionipa niko tayari kuiachia leo.
Ondoka kwangu.
Ondoka kwangu.
Hili ndilo tangazo nililo nalo.
Hili ndilo tangazo nililo nalo.
Ondoka kwangu leo.
Ondoka kwangu leo.
Niache huru, nimtumikie Mungu wangu kwa jina la Yesu.
Niache huru. Nimtumikie Mungu wangu Kwa jina la Yesu.
Mauti yoyote, maroho yanayonifuatilia, ninayakataa yote.
Mauti yoyote, maroho yanayonifuatilia, Nimeyakataa yote.
Ondokeni kwangu.
Ondokeni kwangu.
Wewe jini, naongea na wewe, Ondoka kwangu.
Wewe jini, naongea na wewe. Ondoka kwangu.
Bwana ameniita hapa, ni mkutano wa dharura.
Bwana ameniita hapa, ni mkutano wa dharura.
Bwana amenipenda, anapenda kuniweka huru.
Bwana amenipenda, Amependa kuniweka huru.
Wewe shetani, mimi sio wako tena.
Wewe shetani, Mimi sio wako tena.
Biblia inasema, tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu ninazo chapa za Kristo, Kristo Mwokozi.
Biblia inasema, tangu sasa mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu ninazo chapa za Kristo Mwokozi.
Shetani kaa mbali.
Shetani kama kuanzia sasa na kupiga marufuku kufanya kazi ndani yangu na katika maisha yangu.
Kuanzia sasa kupiga marufuku kufanya kazi ndani yangu na katika maisha yangu Namna hiyo. Jesus. Naweza ukaona watu wanafunguka. Bwana Roho Mtakatifu akusaidie. Kama ni vitu limeza, utatapishwa hapa, unarudi ukiwa umefunguliwa. Weka maiki vizuri. Watu wanatolewa vifungo mekaa navyo kwenye tumbo muda mrefu. Mapepo hapa hayana udhuru, majini hayana udhuru hapa, ni lazima yaharibiwe kutoka kila kona.
Jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Rapakashandorobosaka.
Jina la Yesu.
Nguvu za giza, unaona vifungo kwa moto ulao.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Piga kelele wewe pale, wewe pale, wewe waachie kwa jina la Yesu.
Vifungo vya vifungo vya jina. Vifungo vya jina. Chini ya chini. Majini ya chini. Majini ya chini.
Namwekea mkono kufunguliwa.
Chini ya chini.
Uliyebaki kimbia haraka, uliyebaki chomoka haraka, haraka.
Chini ya chini. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Majini ya chini.
Uliyebaki kimbia, toroka uende kwa jina la Yesu.
Majini ya chini. Majini ya chini. Kwa jina la Yesu.
Toroka uliyebaki, toroka, toroka uliyebaki, penya moto kwa jina la Yesu.
Majini ya chini. Majini ya chini. Majini ya chini. Majini ya chini. Majini ya chini.
Uweza wa Bwana uko hapa, operesheni ya mbinguni iko hapa.
Majini ya chini.
Nyinyi mmeteka watu wetu, mmewateka watu wetu, haya mnatekwa na Bwana leo.
Majini ya chini. Majini ya chini. Majini ya Yesu. Majini ya chini. Tamkia mwachie.
Moto huo, moto, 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 moto.
Tamkia mwachie. Majini mwachie.
Wachie mikono wanasurrender, wachie mikono wanasurrender, wachie mikono wanasurrender hapa, hapa.
Majini achie. Majini achie. Majini achie. Majini achie. Majini achie.
You must leave out in the name of Jesus.
Moto, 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 moto. Majini achie.
Out, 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 out now.
Majini achia. Majini achia. Majini achia. Moto, moto, moto.
Rapakoshekeya ndorobosa.
Majini achia. Achia, achia, achia watu wa Mungu.
Endelea kukemea. Out in the name of Jesus.
Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu.
Ule moto ulao unapita, ule moto ulao unapita, penye moto kwa jina la Yesu.
Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Majini achia. Kwa jina la Yesu.
Piga hilo, haribu kwa damu ya Yesu, na haribu kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Afunguliwe nawe huru katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga yale maroho mabaya na haribu yale maroho mabaya.
Kwa jina la Yesu.
Piga, haribu, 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 haribu. Yesu, haribu.
Haribu, haribu, haribu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Maroho mabaya yanaharibiwa, maroho mabaya yanaharibiwa, maroho mabaya yanaharibiwa.
kwa jina la Yesu,
Out, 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 out. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
jina la Yesu,
Moto unapita, moto unapita, moto huo kwa jina la Yesu Kristo.
la Yesu, jina la Yesu,
Kila maroho yanayoishi humo ninaagiza kutii, ninaagiza kuachia, ninaagiza yatoke katika jina la Yesu ali hai.
kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
la Yesu,
In the name of Jesus. Nguvu za giza toka, achia haraka, ni amri, toka.
jina la Yesu,
Kila alama nafuta, kila alama nafuta kwa jina la Yesu. Kila alama nafuta, kila alama nafuta kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu,
Nikikuombea usirudi kukaa, nikikuombea usirudi kukaa, endelea tu kuomba katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Naita moto, naita moto katika jina la Yesu. Penye moto, haribu ngome zao, haribu ngome zao, haribu ngome zao, ninaharibu katika jina la Yesu.
penye moto, penye moto,
Wakati alama zao zinapokuwa zimeondolewa chini, hauruhusiwi kubaki hapa, hauruhusiwi kubaki hapa. Penye moto lao, penye moto lao katika jina la Yesu Kristo ali hai, katika jina la Yesu Kristo hai.
kwa jina la Yesu, kwa
Naweka moto lao katika jina la Yesu Kristo ali hai, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Penye moto lao, penye moto, penye moto.
choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Nyinyi mliokaa kwenye kiuno, ninyi mliokaa kwenye kiuno hapo, anza kuondoka, anza kuondoka. Na waona hapo, na waona, hey, moto, nawasha moto kuwachoma, nawasha moto kuwachoma. Wewe uliyekamata kiuno, nawasha moto kukuchoma, uchomwe, uchomwe kwa moto, uchomwe kwa moto, uchomwe kwa moto.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Weka mkono kiunoni, weka mkono kiunoni hapo, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Uharibiwe kwa moto, uharibiwe kwa moto hapo kwenye kiuno, sio mahali pa kukaa.
kwa jina la Yesu,
Haya moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa jina la hapa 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 hapa, moto, moto kwa jina, chomoka chini, chomoka, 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 chomoka chini, chomoka chini, chomoka, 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 chomoka chini, chomoka chini, hiyo moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chomoka, aga uende kwa jina la Yesu, toka na kukemea kwa moto katika jina la Yesu.
moto, moto, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa katika jina la Yesu Kristo ali hai. Alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa katika jina la Yesu ali hai. Alama mbaya tunaondoa katika jina la Yesu ali hai.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa, alama mbaya tunaondoa. Watu wanateswa kila wakati, wana vifungo kila wakati, wana vita. In the mighty name of Jesus, naita moto la, naita moto la, naita moto, naita moto, naita moto la, moto, moto wa Bwana tembea, inachoma majini, napiga nguvu za kichawi, napiga kila roho, napiga kila roho.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, penye moto, penye moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma, choma, choma moto, choma moto, penye moto, penye moto, penye moto, penye moto,
Moto wa Bwana unatembea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto upite, moto, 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 moto unapita tunachoma, moto unapita tunachoma, moto unapita tunachoma, tunachoma, tunawachoma kwa moto, tunawachoma kwa moto.
kwa jina la Yesu,
Piga bila huruma, piga bila huruma, kushoto kulia, moto unawaka, moto unawaka, moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwa jina la Yesu. Seti maiki, ondoa mirusi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Moto wa Bwana unapita, ongeza maji kidogo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, ongeza kidogo, katika jina la Yesu. Moto, moto wa Bwana, moto, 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 moto wa Bwana, moto, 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 moto kwenye media hapo, katika jina la Yesu, katika jina hapo, katika jina la Yesu, hapo hapo, katika jina la Yesu.
jina la Yesu,
Haya, moto, moto, huo, huo, huo moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga, haribu viungo vyao, piga, haribu vifungo vyao, piga, haribu vifungo vyao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. The fire of the Lord, the fire of God, the fire of God. Moto wa Bwana unapita, na haribu kila roho, na haribu kila rama. Bwana Mungu ridhia watu wako watakaswe. Bwana Mungu ridhia watu wako watakaswe katika jina la Yesu. Alama mbaya zote ninazifuta kwa damu ya Yesu. Wewe jini uliyekaa, wewe jini mahaba uliyekaa, ninaweka moto kwako, Ninaweka moto kwako, ninaweka moto kwako katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaweka moto, ninakuongoza kwa moto, watu wawekwe huru. Neno la Bwana linakuja ili watu wawe huru, ili watu wafunguliwe. Haya, achia kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Penya moto, choma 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 moto, kwa jina la Yesu, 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 moto, moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto,
Navunja alama mbaya, navunja alama mbaya, navunja alama mbaya, navunja, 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 navunja sawa sawa na utayari wa moyo wake kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kila alama mbaya, kila alama chini, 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 piga moto, piga moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, achia, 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 kwa jina la Yesu, ondoa alama zote, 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 penya moto, penya moto, penya moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, penya moto, penya, jina, kwa jina la Yesu.
Penye moto wa Bwana, kila nguvu za giza toka katika jina la Yesu Kristo, afunguliwe na awe huru dhidi ya mateso na vifungo na alama mbaya za kwaya. Toka alama mbaya kwa jina la Yesu Kristo, toka alama mbaya, toka alama mbaya, toka, toka, toka alama mbaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, toka alama mbaya, toka alama mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila jini toka, kila jini toka, penya moto la, penya moto la, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Penya, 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 moto la, haribu kila ngome, haribu kila vifungo, haribu, haribu, haribu kwenye mfumo wa damu, haribu, haribu, tunaharibu, tunaharibu kwa moto, moto unawaka, moto, moto, moto unawaka, moto mara saba, moto mara saba, moja mbili tatu, moto kwa jina la Yesu, moja mbili tatu, moto, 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 choma, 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 choma kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kuharibu, tunakwenda kuharibu kwa jina la Yesu. Moto, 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 choma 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 moto,
Wanapigwa, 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 moto umeuwaka, moto umeuwaka, moto umeuwaka, moto umeuwaka.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 alama mbaya, alama mbaya, chini, alama mbaya, tapika, tapika vyote, tapika, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, tapika vyote, kwa jina la Yesu, tapika vyote, tapika.
Piga mizimu, piga vifungo, piga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haribu kwa bidii, haribu kwa bidii, haribu kwa bidii, haribu kwa bidii. Moto, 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 choma, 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 choma kwa bidii, choma, choma, tunachoma, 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 tunachoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto,
Tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tapika vyote, tapika vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunachoma moto, tunachoma moto, tunachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunachoma moto, tunachoma moto, tunachoma moto, tunachoma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunachoma moto, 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana
Aliye hai,
Toka nguvu za giza, alama zote nafuta katika jina la Yesu. Toka na usiwe kwake tena, toka na usiwe kwake tena katika jina la Yesu. Toka na usiwe kwake tena.
Kwa jina la Yesu.
Washa moto na wachoma kwa moto, na wachoma kwa moto.
Moto, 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 washa moto, washa moto, washa moto, tunawasha moto, washa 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 moto, choma wote, choma wote,
Piga kuanzia utosi, piga kuanzia utosi, piga kuanzia utosi, piga kuanzia utosi. Mauti chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka mauti, chomoka mauti, chomoka, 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 chomoka wende, chomoka wende, chomoka, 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 chomoka wende, chomoka, chomoka, chomoka.
chomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka
Hilo piga, piga hilo, piga hilo. Haya, na washa moto kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, hey, moto, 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 penya moto, penya moto, penya moto, hilo, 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 hilo moto, hilo moto, hilo moto, hilo moto, hilo moto, penya moto, penya kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ali hai, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, toka, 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 mwondoke, toka, mwondoke kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, mnaamuru mara moja, toka, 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 penya moto, choma moto, kuchelewa, choma moto, choma moto, choma moto,
Piga kwa bidii, piga kwa bidii, piga kwa bidii, piga kwa bidii hilo, piga haribu, piga hilo, hilo, hilo. Chini mahaba na muone chini mahaba hilo, mahaba, piga hilo kwa jina la mahaba, chini mahaba, hey, kwa jina la Yesu Kristo, na kuitia moto, na kuitia moto, na kuitia moto, na kuitia moto, penya moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, tunawachoma kwa moto, tunawachoma.
toka, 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 choma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia watu wetu wawe huru, achia watu wamtumikie Bwana, achia watu wawe huru.
Awe huru tangu sasa, awe huru tangu sasa, awe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka, toka, alama zenu tunaondoa, alama zenu tunaondoa. Penya moto la, penya moto, penya, penya, penya moto, moto, moto huo, choma, tunawachoma kwa moto, tunawachoma kwa moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, moto, jina la Yesu.
Wajipange hapo waliosalia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, uharibifu, alama mbaya, tunaweka moto. Teketea kwa moto, teketea, teketea kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Walioungua wote wakakae, kila aliyeungua aende akakae.
Alama mbaya tunaharibu, alama mbaya tunaharibu, alama mbaya kwa jina la Yesu. Tunaharibu alama mbaya kwa jina la Yesu. Tunaharibu alama mbaya. Toka kila roho, toka kila uharibifu uliyekaa humu ndani. Alama mbaya tunafuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila connection katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Haya, achia, achia, nenda, achia, nenda, toweka kwa moto katika jina la Yesu. Acha huru mtu huyu, mwache huru mtu huyu, mwache huru mtu huyu, mwache huru mtu huyu, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwache huru, nenda, mwachie awe huru leo katika jina la Yesu. Mwache awe huru, mwache awe huru. Come out in the name of Jesus. Moto wa Bwana ukuharibu na kuteketeza kwa moto, na kuteketeza kwa moto.
Kama hujaungua sogea mbele, kama hujaungua sogea mbele, kama hujaungua sogea mbele.
Mahaba, mahaba, na kuunguza kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka na kuunguza kwa moto. Haya, kwa moto kwa jina la Yesu. Toka, toka, nenda, toka, nenda, toka kwa jina la Yesu na kuunguza. Teketea kwa moto katika jina la Yesu. Ninakukemea, ninakukemea, toka katika jina la Yesu. Ni amri, usikae hapo tena katika jina la Yesu. Ni amri, teketea kwa moto katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Ni amri, teketea na uachie katika jina la Yesu.
kwa moto.
Ni amri. I command you today in the name of Jesus. Achia mara moja. Haya, tunakuchoma kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Sikia na uende, sikia na uende, sikia na uende, chomoka, sikia na uende, chomoka, sikia wewe, kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Toka, nenda, nenda, nenda sasa, nenda, nenda, jisalimishe, jisalimishe kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho uliyeko humu ndani na kuwekea moto na kuongoza haraka na kuongoza haraka na kuongoza haraka, huyo nenda, toka kwa jina la Yesu. Wache watu wawe huru, wache watu wawe huru, wache watu wawe huru. Na weka moto katika jina la Yesu. Toka ni amri kwa jina la Yesu. Every evil spirit, kutana na moto katika jina la Yesu. Toka na kukemea. Wewe uliyebana kwenye kiuno, naleta mateso hapa, toka hapa, achia, achia kiuno, toka kwa jina la Yesu. Wewe aga, toka na kung'oa, ng'oka, ng'oka, ng'oka hapa, hapa, ng'oka, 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 nenda, toka kwa jina la Yesu. Toka, nenda, toka, aga, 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 toka, wala usikae hapo katika jina la Yesu. Nguvu za giza, rama za uharibifu, toka katika jina la Yesu. Naweka moto na kuharibu jini yeyote uliyeka hapa. Naweka moto katika jina la Yesu na kuchoma kwa moto. Ni amri sasa, toka wala usikae hapo tena. Ni amri, toka wala usikae katika jina la Yesu. Na kung'oa mahali ulipo, ng'oka uende katika jina la Yesu. Ng'oka, achia mtu huyu awe huru katika jina la Yesu. Na kung'oa, ng'oka na uachie, toka katika jina la Yesu. Ng'oka uende, usiwepo tena katika jina la Yesu. Ninakuapisha kwa moto katika jina la Yesu. Toka na uende wala usikae katika jina la Yesu. Kila roho zinazokaa humo na ziharibu katika jina la Yesu. Na haribu kila connection, na haribu kila mfumo wa giza ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kila mfumo mbaya unaharibiwa leo. Ninaharibu, ninayo mamlaka kuharibu kazi zote za giza ndani ya mwanadamu katika jina la Yesu. Moto lao, moto unaoharibu, ninaharibu kila roho, ninaharibu kila mfumo, ninaharibu kila alama katika jina la Yesu. Majini wanasalenda, mizimu wanasalenda katika jina la Yesu. Kila alama mbaya ninaiamuru iachie, namtangaza kuwa huru katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Kutana na moto lao. Kutana na moto. 1, 2, 3, moto katika jina la Yesu. Moto lao. Mikono achia. Mmepiga mikono, hawezi kupata hela kwenye maisha. Mmepiga masikio, mmepiga mpaka ulimi. Naweka moto kwenu. Haya, moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana unawaka kuanzia pande za utosi mpaka nyayo. Kutana na moto, penya moto lao, penya moto, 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 kemea kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, moto, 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 penya moto lao katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 choma moto, choma moto, moto, moto,
Penya moto, penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Choma, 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 choma hilo, choma hilo, choma, choma, choma kwa jina la Yesu.
choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma pepo hiyo, choma moto, choma mapepo, choma wote, choma wote, choma moto, choma wote, choma wote, choma
Moto huo unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto, moto, moto huo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
choma moto,
Hayo, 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 piga, piga tena, piga tena hilo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
choma moto, choma wote, choma moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma moto, choma hapa, choma mapepo hao, choma wote, choma wote ngua, choma wote nguza, choma wote, choma wote, choma wote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina, choma wote, choma wote, choma wote, choma wote, choma wote, fuma wote, fuma, choma wote, choma wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Haya, wazee mtaendelea na hiyo, wazee mtaendelea na hiyo.
kwa jina la Yesu, choma moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma moto, choma nguza, choma nguza, choma wote, choma moto, washambuliwe, washambuliwe, washambuliwe sasa, washambuliwe wote, washambulieni wote, shambulia wote, shambulia mapepo, shambulia mapepo, shambulia makao yetu, shambulia makao yetu, shambulia makao yetu, shambulia makao yao, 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 shambulia makao yetu, shambulia makao yao, shambulia makao yao, shambulia makao yao, washambuliwe, washambuliwe, washambuliwe makao yao, washambulia makao yao, washambulia makao yao, washambulia makao yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washambuliwe, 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 washambuliwe wote, shambulia wote, shambulia wote, shambulia wote, mapepo, shambulia mapepo, shambulia wote, mapepo washambuliwe, washambuliwe kwa jina la Yesu.
Kawaida tunapokemea huwa kanisa zima huwa linakemea. Maana pepo zinataka zikatolewa kwa mtu, zinataka aliyepo kwa. Haya, nisikie sauti ya wote, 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 wote. Piga, piga, piga. Za uzima. Moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto.
Kwa jina la Yesu, washambuliwe sasa, wote washambuliwe, wote washambuliwe, pepo washambuliwe, washambuliwe mapepo, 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 piga, washambuliwe, shambulia wote, washambuliwe, makao yao, makao yao, makao yao yashambuliwe, makao yao yashambuliwe, makao yao yashambuliwe, yashambuliwe sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka, natamka kuwashambulia, natamka kuwashambulia.
Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, naweka moto. Haya, naweka moto. Moto, moto, moto. Moto tunaweka. Haribu, haribu. Piga majini. Piga yote. Piga yote. Piga yote. Piga. Piga yote. Kula kila mifumo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, oh kwa jina la Yesu, oh kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washambulie wote, wapigwe wote, wapigwe wote, majini, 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 majini,
Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Moto wa Bwana, moto wa Bwana.
majini washambuliwe, majini washambuliwe, majini yashambuliwe, majini yashambuliwe, majini yashambuliwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yashambuliwe, yashambuliwe, yashambuliwe majini yote.
Katika jina la Yesu. Penye moto. Penye moto. Rudi kwenye
Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto tu, yashambuliwe, yashambuliwe kwa silaha kali, kwa silaha kali, kwa silaha kali, yapigwe kwa silaha kali, yapigwe kwa silaha kali, yapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa silaha kali yanapigwa, yanapigwa na kuteketezwa, yapigwa na kuteketezwa, piga na kuyateketeza kwa moto, yapigwa na kuteketezwa kwa moto, yapigwa na kuteketezwa kwa moto, yapigwa na kuteketezwa kwa moto. Makao yao, makao yao yaharibiwe, yanaharibiwa makao yao, makao yanaharibiwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu makao yenu, tunaharibu makao ya majini, makao ya wenye mapepo yanaharibiwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yanawaka moto makao yenu, makao yenu yanawaka moto, makao yenu yanawaka moto. Choma makao yenu, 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 choma makao yao, choma makao yao, choma makao yao, choma moto, choma moto makao yao, choma moto makao yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, choma makao yao, choma makao yao, choma makao yao, choma makao yao.
Yesu. Pelekeni kule nyuma, pelekeni kule nyuma, pelekeni kule nyuma. Jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Mungu wa mbinguni awabariki.